Juliana, kusema kweli, tangu nikupate wewe najiona wa pekee sana, najiona mwenye bahati kwa sababu uzuri wako, upole wako umevutia sana moyo wangu.
Abe.
Kesho naenda shule, lakini kabla haijafika hiyo kesho, nilikuwa naomba uniahidi kitu mpenzi wangu, ya kwamba hautoniacha, utanivumilia mpaka nitakapomaliza shule ili tuweze kuoana.
Sawa, kuhusu hilo usijali. Kikubwa tu ni mawasiliano. Lakini na mimi nitasafiri. Nitaenda kwa dadangu. Kikubwa tu ni mawasiliano. Tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, hamna shida.
Habari ni za saizi?
Salama.
Salama kaka.
Dada, we ni mrembo? Samani dada, kwani huyu nani yako?
Huyu ni mdogo wangu.
Wow, mdogo wako. Unaitwa nani?
Juliana.
Juliana. Wow, jina zuri sana. Juliana, kusema kweli nimetokea kukupenda. Moyo wangu umekudondokea wewe. Tafadhali naomba fungua moyo wako, niweze kuingiza moyo wangu ndani ya moyo wako, tuweze kuwa kitu kimoja. Yaani wewe ni mwanamke mzuri ambaye unafaa kuwa mwanamke wa ndoto zangu. Tafadhali nionee huruma Juliana.
Ni ya kweli unayoyasema kaka?
Kweli nimetokea kumpenda mdogo wako.
Mchumba huyo.
Ah, dada.
Kweli.
Basi sawa kaka, tutawasiliana.
Ni sawa, tutawasiliana, lakini sina namba yako. Naomba uniwekee namba yako ya simu.
Sawa.
Asante. Yaani kama Mungu alijua kwamba nitakutana na nyinyi, kwa sababu yani hata hii simu nimechukua juzi hapa, hata sijaiwekea lock yani. Kwa hiyo yani nimekupa hujahangaika. Asante. Mbarikiwe sana.
Haya.
Juliana, I love you. Baby.
Yes, baby.
Kusema kweli tangu nikupate wewe, moyo wangu una furaha sana. Na ninapokuwa nimekaa hivi na wewe, huwa naishiwa power.
Ah, baby.
Kweli baby. Na nahisi joto.
Nahisi joto.
Yeah. Naomba niweke maji ya kuoga.
Sawa mpenzi wangu.
I love you.
Halo. Halo. Yongo yongo. Mi Juli. Siku nyingi kweli tulikuwa tujawasiliana. Sasa hizi nimepata simu, tutakuwa tunawasiliana. Bado nipo huku kwa dada yangu. Utakuja lini sasa? Mi nipo nakusubiri bado. Mi ndo nitakuwa nakutafuta tu. Maana dadangu ni mkorofi huyo. Huo unasubiri tu, mi ndo nakutafuta. Aya, sawa. Unajua huyu mwanaume sio chaguo langu.
Sio chaguo lako? Chaguo lako ni lipi na yuko wapi?
Mimi chaguo langu lipo. Yupo nimpendaye. Yuko chuo.
Chaguo lako yupo chuo. Na kama ikitokea umeshika ujauzito kutoka kwa huyo mwanaume usiyempenda, utafanyeje?
Nitafanya njia yoyote ile nisishike mimba kwa huyu mwanaume.
Sasa sikiliza nikupe ujanja. Hakikisha unakunywa maji mengi ya kutosha. Hautoshika mimba kamwe kwa huyo mwanaume usiyempenda. Umenielewa? Ushauri wangu ni huo.
Nashukuru sana kwa ushauri wako Narva. Nafikiri kwa hilo sitokuangusha.
Na mimi nashukuru sana endapo utafanya vile nilivyokuelekeza.
Juliana? Juliana? Hebu njoo mara moja. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Hivi hauhisi dalili zozote za mimba?
Hapana. Ni muda mrefu sasa. Sijahisi dalili zozote. Sijui kwa nini.
Maana siku nyingi
Au huenda naweza nikawa na mchango.
labda yaweza kuwa. Nafikiri nitalifanyia kazi.
Sawa mume wangu.
Unaweza ukaendelea na mambo yako.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Habari za huko utokako?
Salama tu. Habari za kushinda?
Nzuri tu mume wangu.
Mke wangu, nimekuletea dawa. Hii dawa ni ya mchango.
Dawa ya mchango.
Ya. Unakunywa kwenye maji ya uvuguvugu kutwa mara tatu. Ya.
Sawa mume wangu, itabidi nifanye hivyo.
Haina shida.
Asante sana mume wangu.
Wow. I love you.
Na mimi nakupenda pia mume wangu.
Nakupenda. Usijali. Ya. Twende chumbani mke wangu.
Jana shemeji yako jana si aliniletea dawa?
Dawa?
Dawa. Yaani naona kabisa, naona malengo yangu anataka kuniharibia huyu. Na mimi sitaki malengo yangu aniharibie, nataka yapite mle mle. Yaani sijui utanisaidiaje rafiki yangu.
Usijali. Kuna kiboko ya warembo huko. Ile nitatua matatizo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka unipeleke kwa mganga?
Yeah. Ndio nataka nikupeleke kwa mganga. Sasa kama hautaki, utabeba ujauzito, utabaki kunengeneka na mimba yako hapo na malengo yako yote yataishia njiani. Umenielewa?
Basi sawa. Itabidi unipeleke.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Nimemleta rafiki yangu ambaye nilikwambia na matatizo. Naomba msaidie.
Karibu sana dadangu.
Asante.
Hapa ndo kwa mganga Makusanyi. Yaani kitu chochote kinawezekana hapa. Yaani kitu chochote. Karibu sana.
Mganga, mimi nimeolewa, lakini huyu mwanaume simpendi. Nilikuwa naomba unisaidie dawa ili nisishike mimba.
Dawa utapata. Na dawa hiyo lazima ina masharti. Sasa naomba uweke hela ya kishika dawa. Asante sana. Hiyo dawa hiyo ina masharti. Na masharti yake ni kuchemsha maji ya moto. Na maji yenyewe hayo ya moto unaiweka kisha unaenda kuoga.
Mtaalamu.
Subiri malizane na hawa nitakuita.
Mpenzi wangu, ni muda mrefu sasa umepita, tupo kwenye mahusiano. Naendelea tu kukusubiri, sijui ni muda utafika ni lini sasa. Mimi naendelea kuvumilia tu. Ni lini muda utafika uje kunichukua?
Kikubwa ni subira. Kwa sababu ukiangalia hata nimebakiza mwaka huu mmoja.
Mwaka mmoja.
Na hata nilipokuwa kule chuo nilikuwa nakuwaza sana. Ndio maana nilivyotoka break ya kwanza nimeshikia kwako. Nakupenda sana.
Mimi mwenyewe nakupenda kweli mpenzi wangu.
Kweli.
Kikubwa tu usinisaliti huko chuo huko. Huko chuo huko.
Ni kitu ambacho hakiwezekani mpenzi wangu. Yaani nakupenda na nina malengo na wewe. Si unajua?
Najua.
Yaani wewe ndio kila kitu kwangu.
Yaani hapo kikubwa tu maombi na kuombea wewe.
Acha basi. Ndio maana nasemagaje, Mungu anakupa unachostahili. Kwa hiyo wewe ndio stahili yangu.
Ni kweli. Kikubwa tu usinisaliti.
Kwenye masuala ya kusaliti hiyo sawa.
Mimi niko mwenyewe na kusubiri wewe.
Kweli.
Kweli?
Hiyo kwa unadanganya.
Mimi naendelea kukusubiri tu.
Pokea simu kwanza.
Simu.
Unapigiwa, pokea simu.
Hii simu nayo inatuharibia tu.
Pokea. Okay, weka, subiri. Haya.
Sawa.
Halo? Halo?
Uko wapi? Nimekuja nyumbani nimekuta, nauliza, nisikilize basi.
Halo? Halo?
Uko wapi? Nimekuja nyumbani nakuta hamna mtu.
Halo?
Unamsikia.
Mke wangu,
Mke wako?
nasema nimekuja nyumbani hapa nimekuta hamna, haupo, umetoka,
Si mtandao.
uko wapi? Njoo nyumbani basi haraka hapa, maana umeacha mazingira ovyo alafu hujapika na njaa. Hebu ende.
Chizi huyo mchumba wangu atakuwa amekosea namba.
Chizi.
Ameingilia tu kwenye maongezi yetu.
Hivi unanichukuliaje mimi?
Kiaje sasa mchumba wangu?
Yaani kumbe umeolewa.
Ha? Nimeolewa? Mimi sijaolewa.
Na aliyekupigia ni nani?
Huyo atakuwa amekosea tu namba mchumba wangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa sitaki mazoea na wewe.
Ha! Yamekuwa tena mpenzi wangu.
Sitaki. Na leo ndio mwisho. Nadhani unanielewa.
Mchumba wangu usifanye hivyo.
Niache.
Mchumba wangu.
Kwenda huko. Niache.
Kwa hiyo ni serious, ni serious.
Pumbavu. Ni serious. Kuanzia leo tusijuane.
Ulikuwa wapi?
Nilienda saluni kurekebisha nywele zangu.
Saluni muda wote huu?
Kulikuwa kuna foleni.
Na nakupigia simu unaniuliza eti mimi ni nani? Eti mume wangu.
Mimi huyu mume wangu, mimi sijaongea maneno hayo. Sio kweli.
Nipe funguo.
Ngoja nifungue.
Oh, nipe funguo basi.
Mimi na yule mwanachuo tulishindwana. Tukaamua kuachana. Nikaamua nitulie na mume wangu. Lakini sasa ni kipindi kirefu kimepita. Sioni dalili yoyote ya kushika mimba. Sijui shida ni nini.
Mi nahisi tatizo liko kwa mmeo. Haiwezekani muda wote huo usishike ujauzito. Jaribu na upande wa pili, jaribu kutoka nje ili kusudi upate uhakiki kuwa mmeo ndo ana tatizo ama ni wewe.